Bismillah rahman rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الزواج هو شراكة حياة كما قال الله تعالى في القرآن الكريم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ndoa ni ushirikiano wa maisha, kama Allah mtukufu alivyosema katika Quran, na katika ishara zake ni kwamba alikumbieni wake zenu kutokana na nafsi zenu ili mpate kustarehe kwao, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Hakika katika haya zipo ishara kwa watu wanaofikiri. الزواج مش بس حب، الزواج هو التزام، هو تضحية، هو حب دائم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم. Ndoa si tu upendo, ndoa ni ahadi, ni kujitolea, ni upendo wa kudumu. Rasuli wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, wenye kuamini kamili ni wale wenye tabia nzuri na bora wenu ni wale wenye tabia nzuri kwa wake zao. مينفعش نستسلم لما نواجه التحديات في الزواج. قال الله تعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Hatupaswi kukata tamaa tunapokabiliana na changamoto katika ndoa. Allah mtukufu anasema, na asubuhi mnaweza mkachukia jambo na hali yake ni nzuri kwenu, na mnaweza mkapenda jambo na hali yake ni mbaya kwenu, na Mwenyezi Mungu anajua na ninyi hamjui. أخيرا، الزواج هو حياة جديدة، لازم نحبها ونعيشها مع بعض. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التمسوا الرفق في أموركم كلها. Hatimaye ndoa ni maisha mapya, tunahitaji kuyapenda na kuishi pamoja. Rasuli wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, tafuteni upole katika mambo yenu yote. Allahumma barik lana fi azwajina wa dhurriyatina, Allahumma ja'alna min ibadika salihin, amin. Ewe Mola wetu, bariki kwa ajili yetu wake zetu na watoto wetu. Ewe Mola wetu, tujalie kuwa miongoni mwa waja wako wema. Amin.